Ukosoaji ambao amezungumza na amenukuu baadhi ya vifungu kwenye katiba ya CCM akisema kwamba ni haki kwa kila mtu kukosoa, kukosolewa ama hata kujikosoa. Sasa tunasema historia ni mwalimu mzuri. Ninataka niambie, wakati akiwa mwenezi na rais akiwa Magufuli, alitumia vipi haki yake ya kukosoa, kwa maana ya kwamba kumkosoa rais ambaye yuko madarakani wakati huo ambaye alikuwa ni Magufuli, na kama aliwahi kumkosoa ilikuwa ni lini hasa, na kama hakumkosoa tuseme Magufuli alikuwa pengine malaika. Swali B linaloendana na hilo hilo, amezungumzia kuhusiana na watu kutekwa, pengine kupotea na vitu kama hivyo. Nataka kumuuliza tena swali la kihistoria. Wakati Rais Magufuli akiwa madarakani, kuna visa kadhaa vya watu kupotea. Kwa mfano, Azory Gwanda alikuwa mwandishi wa Mwananchi, kuna Ben Saanane. Hatukuwahi kumsikia Polepole akizungumzia hilo swala la utekaji, na yalikuwepo wakati wa Rais John Magufuli. Hapo napo pia anazungumzia vipi? Kwa sasa ni hayo mawili.
Asante. Tuanzie hapa na ndugu Polepole. Sasa utalazimika kwa kweli ili tuende vizuri, haya maswali lazima sasa leo tupeane muda kwa kweli, ili tuweze kuuliza maswali mengi na mimi na maoni mengi ya Watanzania wanaotufuatilia kwa sasa, angalau kwa dakika 3.
Ndio.
Ni jambo pana sana hili, tunaomba tafadhali ulijibu, lakini angalau leo tujitahidi kwenda na muda, kwa sababu uliokusudia kuyazungumza umeyazungumza kwa kirefu sana. Sasa hivi hatutarajii kuona pia ukitumia jukwaa hili kwenye hotuba ndefu. Tunataka sasa angalau tujikite kwenye maswali peke yake. Karibu sana kwenye hayo maswali.
Asante chap chap kwa muda ulionipa. Leo nimezungumza asilimia ngapi? Leo nimeongeza 25. Kwa hiyo nimetoa asilimia 50. Bado nina asilimia 50 ya mambo ambayo ninatoa rai. Kama nikiona haisikilizwi nitaongeza level inayofuata. Nitasema vitu vingine ambavyo watu hawatapenda kwenye desturi na utamaduni katika nchi yetu watapenda kusikia ninavisema, lakini nitavisema kwa maana ya kuokoa msingi wa kusema kweli, haki, lakini pia uimara wa CCM na stability ya nchi yetu kwa maana hiyo. Mbili, nilitumia nafasi yangu vipi kumkosoa Magufuli? Nimefanya kazi na Magufuli miaka 5. Hakuwa malaika, alikuwa binadamu kweli kweli. Alikuwa mtu hodari, madhubuti, lakini alikuwa binadamu, alikuwa na udhaifu pia. Na nimewahi kuuliza wakati mwingine, udhaifu wenu ulikuwa nini? Nikasema moja, hatukufanikiwa kumaliza wahuni na ndio maana wako mpaka leo wametamalaki. Nimewahi kumkosoa Magufuli kama msaidizi wake kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda. Kwa hiyo yalikuwa mambo machache machache ambayo ningeweza kusema ili kiongozi umekosea, haliko sawa, linatakiwa lirekebishwe. Iko mara kadhaa nimefanya hivyo, na ukitaka nikupe mifano naweza nikakueleza mifano very specific. Lakini hilo moja. Mbili, kuhusu utekaji. Utekaji hata wakati wa Magufuli ulikuwepo, lakini ulimsikia rais akiongea kwa sauti ya kusema sitaki utekaji. Nitatoa mfano mmoja. Alikuwa Njombe, akamsummon mkuu wa polisi pale, alikuwa nafikiri RPC yule, akamwambia haiwezekani wewe watoto wa kwanza anapotea, wa pili anapotea, wa tatu anapotea, uko tu huna maelezo. Angekuwa mtoto wako ingekuweje? Na hiyo video iko mtandaoni, ukitizama unajua kwamba kweli rais anamaanisha hapendi vitendo vya utekaji, kupotea kwa watu, wananchi wa nchi yetu. Ushahidi uko mtandaoni. Lakini mwisho, chama kilitoa kauli kali kabisa kuhusu matukio ya watu kupotea ama kutekwa ama kuuawa. Na kipindi kile kulikuwa kuna matukio mabaya, matukio yale mabaya wakati wote, lakini ilikuwa matukio mabaya aina yake. Yalikuwa yanagusa viongozi wa CCM, watendaji wa serikali pamoja na polisi. Mtu ambaye alisalimika, kiongozi wa CCM, alipigwa risasi na alitobolewa macho.
Na tulitoa kauli kubwa, mimi nikitoa kauli kwa niaba ya chama, tukasema serikali isipotekeleza jambo hili kuhakikisha usalama wa watu, tutadai uwajibikaji wa viongozi. Katibu mkuu alikuwa Mzee Kinana, anakumbuka, anafahamu tulifanya hivi. Kwa hilo mimi kusema hatukuwahi kufanya jambo la utekaji ya kukemea si kweli. Tulikemea tena kwa sauti kali na video ziko mtandaoni. Asante.
Mheshimiwa Balozi Samani Nyanda, hapo hapo kwenye kukemea umenitolea mfano wa Njombe watoto. Nazungumzia wakosoaji wa Rais Magufuli ambao baadhi yao walionekana kutoweka akiwemo Ben Saanane. Ni lini mliwahi kukemea kupotea ama utekaji wa wakosoaji wa Rais Magufuli?
Labda niliweke vizuri, naomba niliongeze vizuri swali la Zungu. Yalikuweko matukio ya kikatili sana wakati wa utawala wa John Pombe Magufuli, na hakuna mashaka kwamba watu waliokotwa Ndabaka katika mto Bunda, mwili wa mtu ukakutwa kwenye mfuko ukatupwa, ndio msingi huko hapo, na kwamba Mwigulu Lameck Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani, mimi nimefanya naye mahojiano, alikubali na kukiri matendo ya mauaji yalitokea kukithiri Mwanza, katikati ya jiji watu walipigwa risasi pale na wakafa. Sengerema, familia moja watu 7 waliuawa kinyama, wakati ule Mama Samia akiwa ni makamu wa rais. Dar es Salaam kwenye fukwe ziliokotwa mifuko. Swali liko
Coco Beach.
hivi, kwa sababu yalitokea matukio ya kinyama na wewe wakati ule ulihudumu katika nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali, ilikuwaje ngumu sana wewe kutojiuzuru kuonyesha dhahiri una maandamano makali ya kutokubaliana na serikali inavyochukua hatua? Kwa mfano, matukio yaliendelea kuwepo. Umetoa mfano mzuri sana Polepole kwamba rais wa jamhuri akiwa kule Kibiti, akiwa kule Pwani, anahutubia mchana, anaondoka, watu wanapiga risasi, watu wanaua watu. Haukuonyesha dhahiri kwamba unachukizwa. Maswala sio kutamka mdomoni peke yake, unachukizwa na ungechukua hatua ya kujiuzuru ili angalau kuonyesha dhamira ya kweli una maandamano dhidi ya serikali ya awamu ya tano. Ndio msingi wa swali liko hapo. Karibu sana.
Sasa mimi nitawasaidia kitu kimoja. Unapokuwa na nafasi ya kufanya mabadiliko chanya, hata kama yanakwenda kwa mwendo si mkubwa, lakini yapo na kuna tumaini la mabadiliko kuendelea kufanyika, maana yake chukua hatua, mambo yabadilike. Na nitakupa mfano. Nyinyi mmesema hizo tu, walipigwa risasi kituo kizima polisi Stakishari, kituo kizima pigwa risasi watu pale. Huku Mkuranga, Kibiti na Rufiji wameuawa huko, huenda sijui mamia, makumi ya mamia ya watu. Na kauli mimi nimeongoza kuitoa, kukemea na kutaka uwajibikaji wa serikali. Nini kilifuatia? Siku Rais Magufuli anaongea Pwani, mimi nilikuwepo kwenye ile ziara, alikuwa Kibaha mjini, katoa kauli, kawahakikishia Watanzania kila kitu kinakuwa sawa, amani itakuwepo, msiwe na wasiwasi. Baada ya kikao kimeisha, askari watano Mkuranga walipigwa risasi za kichwa. Lakini tunachotaka kusema, tunamsikia rais akihangaika kutetea watu wake. Tunamsikia rais akihangaika kusema hamtauawa. Tunamsikia rais akisema tutachukua hatua. Tunamsikia rais akikemea polisi na kusema wakiendelea kuondoka na wewe unaondoka. Hilo limefanyika. Unakisikia chama kinasema tunataka uwajibikaji wa viongozi. Kipindi hicho Mwigulu Nchemba waziri wa mambo ya ndani, hilo unalisikia, na baadaye amani imerejea, watu hawauawi tena Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Leo tunasikia mambo yako nchi zingine huko, lakini sio Tanzania. Unaona kuna mwelekeo. This time mwelekeo wa kutengeneza mambo chanya siuoni, na ndio maana nimeamua kujiuzuru ili kusema, pamoja na matatizo mengine.
Lakini
Na kumkosoa JPM.
Rais Samia, kwa sababu okay, sawa.
Bado swali moja hajajibu.
Kuna hilo kwamba lini.
Nilimwambia kwamba ni lini aliwahi kumkosoa JPM na alimkosoa kwa mambo gani kama ambavyo anamkosoa Rais Samia
Anataka nitoe mfano wa mambo ambayo aliyasema na nikamkosoa.
hadharani?
Sasa unajua ukosoaji una hatua.
Yeah.
Ukiona unakosoa kwa barua, kwa barua, kwa maneno, kwa maneno, haifanyiwi kazi, ndio mimi nimeamua kujiuzuru. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Tulikuwa na Rais Magufuli tunazindua daraja kwenye barabara ile ya Bagamoyo Msata. Mtakumbuka bungeni Mama Salma Kikwete aliwahi alikuwa champion wa habari ya kwamba watoto wakipata ujauzito wasirudi shule. Kwa siku hiyo tuko pale Bagamoyo tunazindua daraja. Mama Salma nafikiri alikuwepo siku ile. Akazungumza very vocally, yani akazungumza na sauti. Rais akaja kuzungumza. Rais naye akajipronounce akasema mtoto atakayepata ujauzito marufuku kurudi shuleni katika utawala wangu. Sasa mimi ndo msaidizi wake wa masuala ya sera, niko pale. Kikao kimeisha, nimemtafuta nikamwambia, Mheshimiwa Rais, samahani, kuna tatizo. Akasema tatizo gani? Nikasema leo umezungumza mambo sio. Umesema watoto wakipata ujauzito hawatarudi shule. Hiyo sio taarifa sahihi. Hata sasa serikali yako imeweka mazingira watoto wakipata ujauzito uko utaratibu maalum wa kuwawezesha wao kuendelea na shule, na ni utaratibu rahisi zaidi. Kwa hiyo kusema hawarudi shule sio sahihi. Akasema sasa polepole. Sasa nimeshasema, tunafanyaje? Huwezi kwenda ukasema tena. Nikasema mimi uniruhusu leo, wewe umesema, nitalitafutia namna ya kuliweka sawa ili Watanzania wajue hiyo fursa Tanzania ipo, tusihukumiwe kwa sababu ni mojawapo mambo ambayo tunayafanya vizuri sana. Nimekupa mfano mmoja unamhusu rais ambaye hayupo, na ni kitu kizito kidogo kusema hivi kwa sababu anapenda mtu tunapomsema awepo na akili kwamba tulizungumza au hatukuzungumza. Asante.
Okay, nikukumbushe alivyopigwa risasi Tundu Lissu, Rais Magufuli aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, sasa X, kwamba amesikitishwa na tukio lile na analaani vikali na anataka vyombo vya dola kufanya uchunguzi haraka. Alikemea. Vile vile Rais Samia baada ya mauaji ya Ali Kibao Septemba 8, 2024, Rais alisema kwa masikitiko makubwa amepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Mohamed Ali Kibao, na akasema anatoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia. Akasema Rais Samia, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Akasema nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili vya namna hii. Hii kwako ulielewaje?
Ni kauli ilitolewa na rais kama ambavyo umeifafanua.
Ulielewaje kwamba uliona ameshangilia au alikemea vikali na akasema serikali yake haitavumilia matukio ya kinyama ya namna ile? Kwa nini unasema unaonyesha kama Rais Samia hajawahi kukemea au hakemei au ni kama anachukulia kawaida tu haya matukio, isipokuwa John Pombe Magufuli alionekana kama achukua kwa uzito. Rais amekemea na amevitaka vyombo vya dola viweze kuchunguza na kupata taarifa kwa uharaka. Kwako ilikuwa na maana gani kukemea huku kwa Rais Samia?
Narudia tena, haya matukio yamekuwepo mengi kwenye nchi yetu kipindi chote. Unajua, tonation ni jambo muhimu sana unapokuwa unakemea uovu. Angalau kidogo mtu ambaye amewahi kuwa mhanga wa uovu anaweza kuelewa uchungu wa kupitia uovu na namna gani anapata faraja anaposikia uovu ule umekemewa, kutolewa kauli ya kuchukuliwa hatua. Tuweke uchama pembeni. Consistency, ile hali ya kujirudia kukemea mambo ni jambo muhimu sana. Unasema huyu anachukia, na tunaona mambo yanachukuliwa hatua, tunaona mbio mbio mambo yanakwenda. Ninatoa mfano, unaweza kuona mbio mbio iliyokwenda kwa mauaji yaliyokuwa yanatokea kipindi Rais Magufuli ni rais, Mkuranga, Kibiti na Rufiji kwa mfano, unaweza kushuhudia kabisa kabisa, unasema iko kazi inafanyika kwenye jambo hili na nchi ikarudi katika hali ya utulivu. Lakini hata mie nataka kuongea, juzi dada yangu anatekwa na wanamwambia tunakwenda kumchukua mamako, wanaenda kumchukua ni mamangu mimi, wanakumchukua waondoke naye. Kisa tu ninataka kuzungumza maoni yangu. Sasa hii si sawa, na mi si mtu wa maana sana kwamba ichukuliwe hatua, jeshi la polisi wameshasema, lakini nachotaka kusema ni kwamba consistency kwenye jambo hili ni muhimu.
Ndio maana ndugu Polepole, ndugu Polepole, consistency unayoizungumza. 17 Septemba 2024 Rais Samia alikemea tukio hilo nililokuambia, lakini 20 Julai 2024 Rais Samia alikemea utekaji wa mauaji ya watoto. 15 24 Februari Rais Samia alikemea matukio ya mauaji na utekaji. Ulitaka akemee mara ngapi ili uweze kuridhika?
Tulipata mrejesho gani baada ya kukemea?
Rais Magufuli aliviagiza vyombo na kukemea mauaji kadhaa. Vipi taarifa ya uchunguzi wa Tundu Lissu hadi leo iliwahi kupatikana baada ya kauli yake?
Sasa unajua hiyo ndio shida moja, na hili nitarudisha tena kwenye tatizo ambalo nilikuwa tubomoe na kujenga. Kama tunajenga hoja, tukubaliane jambo moja, tuwaweke Mama Samia na Magufuli, tukubaliane na tuwapime kwa mtindo huo. Tuko sasa, tunaye rais anafanya kazi, isiwe dhambi kumkosoa. Ukimkosoa tu unakumbushwa, mbona ukukosoa zamani? Huo sio utaratibu. Tuko leo tunakosoa leo. Kama tulikuwepo jana, yako yalikosolewa, lakini tuko leo. Hatuwezi kujustify kuto kukosoa leo eti kwa sababu hatukukosoa jana. Na hata hiyo jana aliyekuwa msaidizi mkuu wa rais alikuwa Mama Samia. Kwa in fact hata ya maswali sitaki kuwa najibu mimi, anaweza kuwa anajibu ya maswali yote ni Mama Samia ambaye alikuwa msaidizi wa Magufuli.
Kule Songwe,
Nachokisema leo, tunahitaji consistency na matokeo kwenye matendo haya.